Africans wamekuwa mabingwa mara tano mfululizo wa ligi yetu ya NBC na wanasema mwaka huu tena. Simba ameanguka wapi kwa Yanga kudominate? Tunajua miaka ya 60 imewahi kutokea huko, lakini zama hizi Yanga anatoa ubingwa mara tano mfululizo. Simba amekwama wapi?
Hata zama hizi Simba alitoa mara nne mfululizo, Yanga ndio amechukua amepiga tano.
Waka intervene au wamefikisha tano, wanasema mwaka huu tena
rekodi itavunjwa.
Hii mwaka huu tena mimi nasema hamna. Nachojua mwaka huu basi. Hiyo ndio slogan ya Simba.
Mwaka huu
basi. Ndio slogan ya Simba hiyo. Mwaka huu basi.
Simba ameanguka wapi kwenye season tano zilizopita?
Ani kulikuwa lazima tukiri kuna tatizo. Unajua kuna makosa ambayo ni ya kiufundi yamefanyika muda mrefu. Kwa miaka yote mitano Simba walikuwa wanasajili wachezaji wapya kila mwaka. Katika 5 years wachezaji wapya 40. Utakuwa na timu ya namna gani? 40 players new one. Sasa Yanga wamepata bahati, wamekaa na wachezaji wale wale muda mrefu. Wakati tunashinda sisi miaka minne, tulikuwa na timu ile ile kwa muda mrefu. Hiyo tu ndo weakness ambayo Simba imewakuta. Sasa hivi umeona katimu kama mwaka jana na mwaka huu tofauti yake ni ndogo sana. Kwa hiyo Yanga wajiandae vizuri.
Ubingwa Msimbazi.
Tena unauliza tena Uarabuni bwana.